Hujambo mtazamaji na karibu. Ni kwa nini wewe unanitazama hapa haupati faida kwenye kilimo? Sisi tunafanya kilimo kwa ajili ya kupata pesa. Je, unajua kwamba kilimo ni miongoni mwa sekta ambayo inachangia kwenye pato la taifa la Tanzania kwa zaidi ya 30%? Na pia je, unajua kwamba miongoni mwa sekta ambazo watu wake ambapo wafanyakazi humo ama wanaoendelea kufanya biashara humo kwenye kilimo ni miongoni mwa watu ambao wana kipato cha chini kuliko sekta zingine zozote zile. Wewe ndio umekuwa ukifanya kazi kwenye kilimo ama wewe ni mkulima mwekezaji kwenye kilimo, lakini haupati faida ipasavyo. Je, unahisi ni kwa sababu gani? Kumbuka kuwa sisi tuna zaidi ya miaka 3 sasa tupo kwenye kazi za kilimo moja kwa moja. Kama umekuwa ukifuatilia video zetu hizi, tumekuwa tunaonyesha namna tunavyofanya shughuli mashambani, mistake ambazo tunazifanya na wewe unaweza kufanya vipi. Na leo video hii inahusu ni kwa nini wewe unanitazama hapa haupati faida. Lakini hizi ni sababu ambazo sisi tumeziona na kwa namna moja ama nyingine naendelea kupambana nazo ili tupate faida kwenye kilimo. Kumbuka kuwa hatufanyi kilimo kwa sababu tunapenda, tunafanya kilimo kwa sababu we want money, pesa si ndio inatuleta shambani. So karibu tujifunze katika video hii. Ukweli ni kwamba wakulima wengi, huenda hata wewe, ni kwamba ukipiga hesabu kwamba kiwango cha mazao unayopata shambani kwako, aidha kwenye heka moja ama hekta moja, haifiki viwango. Kwa mfano, unakuta umelima mahindi kwa heka moja, walau inatakiwa upate angalau tani moja, ambapo ni gunia 10 za kilo 100 za mahindi zile pale. Je, wewe unatazama, je, una miti hizo standard? Je, mara ya mwisho shambani kwako kwenye heka moja umepata mahindi kiasi gani? Kwa mfano, unakuta kwamba input ambazo umeweka shambani kwako na mazao unaopata ama mavuno inakuwa ni kidogo kulingana na mazao, na hivyo kujikuta kwamba hata kama utauza kwa bei gani uwezo ukarudisha gharama ya zile ambazo umefanya. Huenda huo uzalishaji mdogo umesababishwa na sababu mbalimbali, aidha hujazingatia mbinu zote za kilimo kuanzia kwenye bei, kwenye mbegu, mbolea ama hata madawa, hata wakati wa uandaji wa shamba, maybe kwenye upande wa kupalilia, weeding, timing na muda ambao umepanda mbegu yako. Kwa hiyo hizo vyote ni vitu ambavyo vinaweza vikapelekea wewe ukawa na mavuno ama mazao hafifu shambani kwako. So to be honest kwamba ukipata chini ya tani moja kwa eka moja na umefuata protocol zote zile ni za kilimo kuanzia mbegu, mbolea, dawa na weeding, hapo to be honest hutapata faida. Na tatizo la wakulima wengi ni kwamba hatufanyi calculation, kwamba kuangalia nimeweka kiasi gani shambani, yani gharama zote ambazo nimeziweka shambani kwangu, na mwisho wa siku ili niweze kupata faida natakiwa nipate kiasi gani. So nisipo meet hizo target kwamba nimepata faida ama nimepata hasara. So kumbuka nimesema sisi tupo shambani kwa ajili ya kupata pesa. So hatulimi kwa sababu ya kujifurahisha. Kila kitu tunachokiweka shambani lazima tukipigie mahesabu, ni kwamba imekosti kiasi gani na sisi tupate faida inagharimu kiasi gani. So kama leo hii unanitazama kwenye video hii kwamba mavuno yako shambani ni chini ya tani moja, mtazamaji, lazima uangalie sehemu ya kubadilisha, ni kwamba uweze ukapata faida kwenye kilimo. Pia make sure kwamba unafanya documentation, uweze kuchukua data ya kila kitu ambacho unakika shambani, ili mwisho wa siku uweze kukusaidia wewe kuangalia unapata faida ama unapata hasara. Mavuno hafifu shambani ni miongoni mwa sababu ambayo inapelekea wewe kutokuwa na mavuno ya kutosha. Nyingine mtazamaji, na kubwa kwenye upande wa shambani kwamba wewe haupati faida ni sababu ya badiliko la hali ya hewa ama tabia nchi. Ukitazama kwamba kwa hali ama muda ya miaka iliyopita kwamba kumekuwa na badiliko la hali ya hewa ama tabia nchi, ambapo mvua hazitabiriki, kwamba mara maji yanakuwa mengi shambani, mvua inanyesha ama hainyeshi. Kwa unajikuta kama hujajiandaa mtazamaji, wewe tayari ni mtu wa kupata changamoto. Kwa mfano, kwa maeneo ya Morogoro ama maeneo ya Morogoro ambapo sisi tupo, wakati ambapo itakuwa muda wa kupanda kutegemea mvua, waga mara mvua inanyesha ama mvua hainyeshi, umeelewa? So tumejikuta kwamba tunapata hasara, na hivyo kuangalia mbinu ni kwa namna gani tunaweza tukacheza na hiyo kitu. That's why tumeanza kufanya practicing kwamba za kufanya drip irrigation, kwanza kuweka drip irrigation shambani ili kupambana kwamba kama mvua haitanyesha sisi tuko tayari kwa ajili ya kupanda.
Na pia kama unavyotazama kwamba mvua inapokuwa nyingi inakuwa tena changamoto shambani. Kwa unajikuta tayari unakuta maji yanajaa sana shambani, so huwezi ukapata. So ukitazama kwa hapa tulipo, hili ni tuta ambalo tulitengeneza, tuta kubwa ambalo linaenda mpaka kule ndani kabisa, ili kuzuia kwamba maji yanapokuja, maji yamekuwa mengi, kwa sababu wiki zilizopita hapo mvua imekuwa nyingi, so maji yamekuwa yakija kwa wingi sana, yanaingia shambani. So ilitubidi tufanye drainage system ambayo ni tuta kwa ajili ya kusambaza maji yakija hapa yasiingie shambani moja kwa moja. Hii ni mbinu ambayo nakupa mtazamaji. So unajiandaa kwa wakati wowote kwamba badiliko ya tabia nchi isiyo ni chanzo cha wewe kutokuzalisha. Kumbuka kwamba kazi yetu ni kuzalisha. Tusipolima manake hatupati pesa. Kwa lazima kwa namna yoyote ile, iwe mvua iwe jua, tuweze kuzalisha mazao yetu shambani ili tuweze kupata faida. So hapa hili ni shamba ambalo tayari lina drip irrigation ndani installed kwa ajili ya ku make sure kwamba wakati mvua hainyeshi tunaweka maji, mvua ikinyesha thanks God hatumwagilii. Na pia kama mvua itakuwa nyingi kama unavyoona hapa kwamba maji yatakuwa mengi yanataka kuingia shambani, then tunayazuia kuliko kuacha maji yanapoanza yakiwa mengi shambani. Unajua maji sio rafiki sana, kwa maji yakiwa mengi afu yakatuama shambani tayari ni hatari kwa mazao yako shambani mkulima. Kwa hiyo unakuta mizizi yake inaanza kuoza, so tayari tena itakuwa changamoto. So zingatia vitu hivi hapa kwamba kuanza kuweka mifumo ya umwagiliaji shambani kwako inaweza kuwa ni miongoni mwa choice ukiifanya hutakuja kujutia maishani mwako mtazamaji. Na pia kama utaweza kufanya mfumo hii ya drainage system kuzuia maji yasiingie shambani, itakuwa ni sehemu kubwa ambayo umeifanya. Na pia ukitazama upande wetu wa pili kule ni sehemu ambapo tumefanya open field, haijaweka drip mifumo ya umwagiliaji, kwamba wakati wa mvua inapokuwa inanyesha ndio hizi sehemu ambazo tunaweka mfumo. Kwa ni target kwamba wakati huu ni wa mvua, then let's do, tunaweka kwenye open field, tunatumia mvua kulima shambani, mashambani hapo, then kila kitu kinakuwa sawa mtazamaji. So hii unaweza ukaitumia kama mbinu ya kupambana ili uweze kuzalisha shambani kwako kwa muda wowote ule. So mtazamaji, kulima kilimo hichi ambacho kinakuwa na weledi na ubora unahitaji pesa. So unaweza kukuta mtu analima heka 10, heka 5 ambapo mwisho wa siku atashindwa kusupply hivyo vitu, operation capital za kununua vitu nilivyovitaja hapa kama mbolea na vitu vingine vinavyohitajika. So ni bora kulima sehemu ndogo ambayo unaweza ku afford kuliko kulima sehemu kubwa ambapo itakukosti pesa na vitu vingi ambavyo vitakuwa ni vigumu wewe kuvitimiza. So let's go together. Hii ni Maco TV. Mtazamaji, miongoni mwa kitu pia ambacho kita dictate kwamba wewe utapata faida ama utapata hasara ni masoko. Yaani kuwa na taarifa sahihi kwamba soko ni wapi, uzalishe muda gani ili uweze kumiti soko. Mwaka jana tulilima nyanya, kwa sababu unaelewa nyanya kwamba ni miongoni mwa mazao ya horticulture yanao ukilima yana profit margin kubwa, unaweza kupata faida kubwa kulinganisha na mazao mengine yoyote ya shambani. So tulijikuta tunalima nyanya wakati ambapo kila mtu pia analima nyanya. So watu wa wakulima wa kutokea Mlali wakafungulia na wao tena wanavuna. Wakulima kutoka sehemu za huko ndani ndani Morogoro pia wakaleta mazao yao hapa. Ikafika wakati kwamba sado moja la nyanya linauzwa kwa shilingi 1000. No way out. Ndio ile ile kwamba ukiuza kwa bei ambayo sio bei ambayo ni minimum, huwezi ukapata faida kwa namna yote. Sasa mazao unayo, nyanya tayari zimeshaiva shambani, hauna mfumo wowote ule wa kuzitunza, no way out. Lazima uuze kwa bei yoyote ile ambayo ipo sokoni. So kwa muda huu sasa tumejifunza kutokana na makosa ambayo tunayo kwamba kwa mfano sasa hivi wakati wa masika ni vigumu sana kwa wakulima wengi kulima nyanya. So unakuta kiangazi nyanya zipo chache sokoni. So sisi tunafanyeje wakati wa kiangazi ambapo watu ndo wanapambana kwa ajili ya kulima nyanya, ndo sisi tayari tunaanza kuvuna nyanya zetu tayari. Umeona mtazamaji? So lazima uwe na taarifa sahihi ya masoko. Kwa kama hauna taarifa, then wenye taarifa tayari watapata masoko kule, then wakati wanakuja wao utaanza kuuza kwa bei ya chini. So masoko yako yatakuwa ni yapi? Kwa mfano sisi kwenye upande wa mahindi, lazima kabla hata hatujavuna sasa hivi tushapata kwamba ni nani atakaye kuja kununua mahindi haya hapa. Tushatafuta tayari watu ambao wanachoma mahindi mjini huko tayari kwa ajili ya kuja kupata mahindi, na pia kama mahindi tukivuna akiwa mengi waga tunakausha kwa ajili ya kuuzia watu wa mashineni moja kwa moja wanaotengeneza unga. Kwa sasa hivi tatizo la masoko kwa upande wetu kama mazao ya mahindi sio tatizo tena, kwa sababu tayari tunalo soko. Je, mtazamaji wewe unanitazama, Unalo soko lako tayari kwa ajili ya mazao yako ya shambani? Kwa kuwa makini, unapoingia shambani pia lazima ujue baada ya hapo unayapeleka wapi, la sivyo yatakukuta kama yaliyotukuta sisi mwaka jana wakati tunalima nyanya, kutokupata msimu sahihi kwamba ni muda gani wa kulima nyanya zetu na soko market yake ni kiasi gani, ama tunaweza kuwauzia kina nani. So lazima uconsider vitu hivi hapo. Kumbuka, lazima upige hesabu, ufanye kilimo hichi kama biashara, la sivyo utajikuta unawasaidia watu katika safari zao, unawasaidia kutimiza ndoto zao, wao wanapata faida kupitia wewe na wewe unabaki kupata hasara. So let me know kwamba kuna kitu labda sijakitaja wakati wa maelekezo yangu, kwamba kuna kitu wewe unahisi kwamba kikifanywa hivyo tunaweza tukaongeza faida kwenye uzalishaji. So mtazamaji, unaweza kaandika hapo chini chochote kama vile ambavyo tumeelezea hapo, kuna kitu kimekugusa kwa namna moja ama nyingine, kwamba sisi community ya wakulima inaweza kutusaidia na kuanza kupata faida kwenye kilimo cha leo cha kila siku. So mtazamaji, kama umependa video hii, please like, pia subscribe kama hujasubscribe. Hii ni Maco TV, tuwe pamoja.